Hapa chora ukuta mpaka ukome. Kwa nini upaka rangi mpya? Kwa nini upake rangi mpya? Ningekuwa sijui kusoma nisingechora hivi. Mlikuwa mnanicheka akija kusoma hivyo. Haya sasa hivi anawakuta nyinyi. Mkinikuta naenda shule hicho kikichafuka, wenyewe kazi mnayo, nachafua nyumba afu poa. Ile yote la kuja kusoma. Kuja kusoma nafanya uharibifu hadi la. Ila kwetu sichori. Sio kwetu hajapaka rangi. Mimi ndio ukome kupaka rangi, ukome kupaka rangi. Chora mpaka wakome. Na ile nyumba ya kule juu kule. Naenda kuichora ifanana na mbwa pale afu mbwa hata sio. Naita ugaigai tu kuchora afu poa. Na ukikuta sehemu pameandikwa hivi ujue ni mimi hapa nimepita namba D. Ndio msela ajabu, afu siogopa wala nini. Hapo sijakomea hapa ni kwamba jijini bado.
Wewe. Wewe kijana.
Unasemaje shehe?
Wewe unafanyaje hapa?
Unaona unafanyaje?
Hii? Kijana, nyumba yangu unanichorea hivi, alafu unanijibu jeuri. Wewe kijana, hebu niangalie kwanza.
Kwa hiyo
Unajua nimetumia bei gani hapa? Unajua nimetumia bei gani?
wewe una nyumba kama hii ulinge.
Hapa mafundi wamekuja mara kibao. Mafundi wamekuja hapa wanafanya ukarabati. Hebu niangalie kwanza huku kijana.
Wewe shehe unajua nimetumia bei gani kuchora hapo?
Wametoka huko Misri, Cameroon.
Ndio la kuja kusoma. Nyinyi sio mnanicheka nyinyi.
Hii. Alafu unaletea jeuri kwenye nyumba yangu. Nyumba yangu mimi unaletea jeuri.
Wewe shehe nyumba yako.
Kijana, unaletea jeuri. Nyumba nani?
Nyumba yako, nyumba na nyumba.
Nyumba ya nani? Wewe.
Wewe shehe.
Kwanza nitakusulubu hapa hapa.
Wewe nifanye ugaigai.
Wewe nitakusulubu hapa hapa kijana.
Una soma hapo.
Sogea huku kwanza, mimi nisome nanisaidia nini hiyo? Unanisaidia nini? Yaani nyumba yangu unanichafulia bado unanitabia. Unanitabia nyumba yangu, alafu unanichafulia.
Sasa si nimechora.
Kijana unanichafulia nyumba. Alafu unaniletea.
Shehe nataka niendelee kusoma.